Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Yes, mwaka 2022 uliisha kibabe sana kwa Alikiba kufanya moja ya show bab kubwa kule Tanga kwa Hassan Mwakinyo. Ndio maana hata kwenye picha hapo umeona kwenye show alitokea pia Hassan Mwakinyo kuja kumsupport Alikiba. Of course, Hassan Mwakinyo na Alikiba ni watu ambao kidogo akionekana pamoja huwa wanaonekana watu wakiwa happy, ni kama washikaji fulani hivi. Lakini pia kwenye show hii ya funga mwaka ya Alikiba ilikuwa ni moja ya show ambayo ilikuwa na surprise nyingi sana, ikiwemo msanii ambaye ni mbunge Mwana FA kupanda on stage na kuweza kutoa burudani pia katika usiku huo, ikiwa ni nafasi pia kumsupport Alikiba, mmoja kati ya legend mwenzake. Sasa Alikiba baada ya kufanya show hii kali na Mwana FA pamoja na celebrity wengine wengi waliojitokeza kumsupport, alishia ujumbe kupitia ukurasa wake akielekeza kwa jamii nzima iweze kujua ni jinsi gani anavyomchukuliaga msanii huyu Mwana FA ambaye ni mmoja kati ya rappers ambao wana rekodi nzuri kwenye Bongo Flava since miaka ya huko nyuma. Mwana FA ni mmoja kati ya rap ambaye hajawahi kuchuja katika huu muziki wa Bongo Flava, kwa kuwa kila anapokuwa anatoa ngoma yake inakuwa ni hit na watu wanaelewa kipi ambacho anakifanya. Lakini pia ikiwemo kwenda kumsupport Alikiba huko Tanga ilisababisha kumuongezea kitu fulani hivi kwa mashabiki, kwa kuwa moja kati ya watu ambao waliamsha vibe la watu on stage alikuwa ni Mwana FA. Sasa baada ya kumaliza show yake, Alikiba alikuja akashare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akamwandikia Mwana FA jambo. Hii ilikuwa ni kuonesha ni jinsi gani anavyomchukulia Mwana FA ambaye pia ni mbunge kwa sasa, ni mheshimiwa huyu. Kwa hiyo Alikiba alichukua hiyo time pia kuweza kutoa taarifa kwa mashabiki ili waelewe ni jinsi gani yeye na Mwana FA walivyo, lakini namna gani anavyomchukuliaga Mwana FA, japokuwa ni mwanamuziki mwenzake na brother ambaye ametoka naye long time huko mbali. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba aliandika maneno haya, nasoma alichokiandika Alikiba. Alisema, "Mheshimiwa, umeniheshimisha, nashukuru sana Mwana FA, my favorite rapper of all time." Alafu akamalizia na hashtag yake ya King Kiba kama kawaida. Kwa hiyo ikiwa unasoma ujumbe wa Alikiba unakuwa unapata maana ya kwamba Ali alikuambia kwamba rapper wake bora wa muda wote ni Mwana FA. Narudia alichokiandika Alikiba, aliandika, "Mheshimiwa, umeniheshimisha, nashukuru sana Mwana FA, my favorite rapper of all time, of all the time." Hivyo ndivyo aliandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo ni moja ya news ambayo tuliona ni vyema tuweze kushare na wewe uweze kufahamu ni kipi ambacho Alikiba alizungumza about show yake ya kule Tanga na ni namna gani anavyomchukuliaga huyu rapper Mwana FA. Kwa hiyo anamchukulia Mwana FA kama rapper mkali kuliko wote Tanzania. Subscribe kisha pia una like na kudondosha comment.